Josh, kwani unakimbia ukienda wapi?
Bwana nafika hiyo Sunday haraka haraka.
Sunday na leo ni Tuesday.
Na tunapata leo Arsenal sasa iko mbaya mtu wangu. Wewe tumeona vile tumefanya baka.
Nimeona, lakini swali sio walikuwa na red card.
Red card gani mzee huyu jana from 0 minute imekuwa ni mbio mbaya. Hapo watu bahati mtu wangu timu kubwa kubwa ni ngapi? Timu kubwa kubwa ni ngapi mtu wangu? Tatu tatu. Arsenal pia ongoja yao inakama eh. Lakini unajua pia hawa majamaa kwa na Yamal eh.
Yamal si alikuwa, wewe hujaona Yamal?
Yamal hapo area. Yamal alikuwa area.
Si alikuwa?
Mimi ni mwana tu Estevao, siona Yamal.
Ah, wewe waacha.
Yamal alikuwa. Mimi siona, si unajua pia alikata kutrain eh. Wakisema wote tutabasiri nini nini eh, si umeona? Inakwanga mbaya. Wajue timu ni kubwa mtu wangu, ndio watu kwa hii kitu hapa. Timu kubwa wote tunapiga zote. Haya.
Sasa unataka kwenda Sunday na leo tuko Tuesday.
Watu na naambia Arsenal wakuje mbaya, wakuje kaa wako ready. Si hatucheze na watu.
Nyi mko ready?
Tuko ready mtu wangu.
Eh, sawa.
Tunashinda hii ligi, wataogopa.
Sawa.
Haya, tabonga.
Nitawaambia waendelee vile wanaongea hivyo, wasiache kuongea hivyo. Waendelee kuongea. Jana sisi tunakuja kwao.
M4 Gwena.
Kwani iko nini?
Tunajua leo ulikuwa na support Barcelona ya?
Yes.
Barcelona ishakanyagwa shingo na Chelsea 3-0. Game imekuwaje?
Hiyo game imekuwa mbaya sana juu linesman amekuwa na kazi ngumu mingi sana. Hawezi beba offside kama nane.
Yeah.
So mimi nijua game ilikuwa mbaya juu Barcelona pale highline huwezi cheza highline EPL. Wanaweka highline, Estevao anatoka na mpira bwana katikati ya uwanja anakimbia na hadi huko mwisho. Sasa Chelsea wamewin but ni sawa tu. Tunasema
Chelsea ni ndugu zao kutoka London. Washapiga Barcelona.
Yes.
Sasa hizi wanaongea sana. Utasema nini sasa?
Mimi nitawaambia waendelee vile wanaongea hivyo, wasiache kuongea hivyo. Waendelee kuongea. Jana sisi tunakuja kwao. Hawakuja Emirates, tunakuja kwao.
Yes.
So hiyo cycle yenye wako nayo yenye wanatuambia tu watapiga Arsenal, hii pia tunaitaka tu hivyo. Hii wiki iendelee hivyo hadi on Sunday.
Player analysis ya?
Tuone.
Tumeona pale Lamine Yamal ameshindwa kupita Marc Cucurella. Do you think that Marc Cucurella is the best left back in the world?
Hapana, nani nimewaambia anakuwaje the best? Juu sasa Lamine Yamal hawezi pita Lamine Yamal. Si Sunday kuna Bukayo Saka Starboy. Wa relax waone Sunday.
Yeah.
Yes.
Hii game tumeona Estevao ameshine, Lamine amekosa kushine, yeah? Between these two wonder kids, who do you think is the best?
Si Lamine Yamal. Shida ya Lamine Yamal inakuanga tu moja. Lamine Yamal anaongea before game. Angekuwa tu anatulia aongei before game. Nasikia aliambia Chelsea ajui Chelsea. So unaona sasa amekuwa disappointed.
Lakini aliongea kwa uwanja pia amecheza dakika zake, hatujaona akifanya kitu chochote.
Si ni same tu.
Now this is where that's why nimekuuliza ni nani mkali katika hao?
Si Lamine Yamal. Mimi nakwambia Lamine Yamal shida yake anaongea na ukiongea itaingia kwa akili. Unaona? Hata Thomas Frank aliongelea Eze vibaya, Eze akakuja akaweka hat-trick.
Yeah. Who is Eze?
Eberechi Eze, kijana hat-trick huyo.
Yeah. Yes. Do you think it is fair to say that English Premier League is very very tough league to play at ukilinganisha na La Liga? Because tumeona vizuri nani Lamine ametoka La Liga amekuja jashine.
Hapana, juu number 1 ukiangalia La Liga si Real Madrid wako na kikombe 15 ya UEFA. Sasa inakuwaje ngumu? Hakuna. Mimi nakwambia Chelsea wamepata tu timu yenye inacheza high line. Defense ya Barcelona sasa iko mbovu sana. Hata hey, bwana je defend gani? Araujo bado anacheza mpira anataka kukuua Cucurella. Unaona anapatiwa red card.
Okay.
But ni kalma kalma. Wacha wafurahie.
Full time Chelsea 3 Barcelona 0. Yaani timu zote dunia mzima zimeshindwa kupiga Chelsea. Mkitaka usaidizi muite the Great Manchester United iwaonyeshe jinsi ya kunyorosha Chelsea. Lakini Estevao Willian jameni, kijana mdogo lakini Estevao. Lakini kama mtatushikia Arsenal tuko na nyinyi Chelsea. Estevao tu hapo Stamford tu. Hapo tu, hapo ndo utafanyia Arsenal mambo, si ndio?
Mara mingi tunaweza omba Arsenal, tafadhali ombeni FIFA yake game yenu hata Wembley. Ombeni FIFA waweke hata game yenu Wembley, ama ipelekwe Camp Nou, ama ipelekwe Emirates, lakini sio Stamford, sio Stamford. Juu hapa darajani Maresca ameamua hizi nono nono, hizi nono ziko na mafuta zimejaa vizuri, tunachinja tunagawana sisi wote, lazima tugawane hizi nono nono bwana. Arsenal muombe tuingie Wembley hiyo game yetu, msikuje hapa UST ST Estevao hataki kuona neti, hataki kuona neti na Sanchez game 4 clean sheet 4, afungwi saa hii. Maana Chelsea ni mbaya, Chelsea ni mbaya na Chelsea kupigwa bwana, labda ngeta bwana. Arsenal mubebe gunia ya mabao, beba gunia ukikuja Stamford bwana.
Wamulike wote.
Ni uchungu sana, ni uchungu na ni kitu kinauma sana kuona timu kama Barcelona inafanywa inacheza kama Burnley. Yaani timu Barcelona inafanywa inacheza vibaya sana. Araujo anaamka tu hivi anaanza kucheza kama Calafiori kabisa. Ni kitu imeniuma sana.
Kuona au vijana wanavaa blue wakisumbua hiyo timu ya Spain ni uchungu. Wiki sijui itaenda aje. So ni uchungu na imeniuma, usingizi sipati. Wacha tu ningoje weekend.
Ladies and gentlemen, if you don't know, now you know. If you don't know, now you know. Siku hizi sasa niko kwa ofisi naongea mpaka kizungu. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Ile game Chelsea ilicheza jana ikipiga Barcelona, it is I who it is give tactics. Nimesema sasa naongea kizungu. Ile game Chelsea ilichezea Barcelona jana, it is high, high and high who it is give tactics.
Kuna swali. Ati Yamal alisema Chelsea si big game, ako bench. Ni kama ako bench. Tu Estevao anashana hiyo timu ba. Na niliwaambia hii timu itamaliza na clean sheet. Hao wamekuja wakiwa Belmbre wakiwa fresh. Na Kunde alikuwa hapo na sisi tulikuwa na ugali. Bana ni mbaya. Ni mbaya. Amau.
Welcome back. Now, football. Champions League in Europe. The Europe Champions League. Barcelona.
Kukazia Chelsea imekuwa ngumu. Yaani Chelsea wamegeuza Visca Barca Ipswich. Wanatupiga kama wezi. Cucurella ameamua kuweka Yamal kwa mfuko. Estevao amegeuka Prime Messi. Ni sawa tu sisi watu wa Visca Barca. Ni sawa mmetu.
Huyo Lamine Yamal ni bure kabisa, bure kabisa. Yaani Lamine tunakuaminia, tunafikiria utakuja kutuonyesha mambo hapo Stamford Bridge. Hizo ni nani? Na ni kuongea mingi before game. Huwezi nyamaza. Ndio maana hadi ulipigwa na Portugal ile Euros. Yaani hata ndio maana hukupewa Ballon d'Or. Hata nimekasirika sana. Cucurella na kushika ni wa Spain. Huwezi jua jinsi ya kumkamata. Ai, Barcelona. Chelsea na hiyo ni show off. Hiyo ni show off. Lakini tukuje Stamford tuonyeshe kupiga Chelsea jamii.
Ndio maana tunaitwa mabingwa wa dunia. Unadhani jina bingwa wa dunia inakujanga hivi hivi? Sisi kama Chelsea tunapiganga timu ziko na vikombe. Ukiangalia tulipiga Liverpool, ilibeba EPL, tulipiga PSG, ilibeba hiyo UCL. Tunapiga Barcelona yenye ilishinda huko Spain. Sasa leo ndo mtatambua sisi ni world champions. Sisi lazima tushinde hii kikombe. Ushaona Chelsea ikikosa kufika finali, semifinali? Ushaiona? Even hata wawas, hata ile season ilikuwa mbaya sana. Ndo Chelsea itoke UCL na tumerudi after 2 years. Bado tulifika finali, tulifika semifinali. Hii ni Chelsea na ninaona tukibeba hii kikombe. Kama unabishana, bishana kama timu yako ilibeba kikombe last season. Kama haikubeba nyamaza.
Hataki kuona Chelsea kwa hii kikombe tena.
Yes.
Walishabeba World Cup ingine wakae nayo.
Kevin Masagara.
Yes.
Najua leo ulikuwa umetangaza msimamo una support Barcelona.
Ai bwana Yamal mazee, huyu kijana wa Indomie. Au kijana ni Oswara. Kumbe ni nimeangalia hiyo kitu, kumbe ni yeye aliongea vibaya. Tukapigwa hapa.
Na si ulikuwa umejua umeongea vibaya na bado ukachagua kwenda kuisupport.
Sijui nani Rashford. Alafu hiyo nini? Hiyo red card pia.
Sawa, Barcelona ishapigwa bao 3.
Yes.
Game imekuwaje?
Kama imekuwa poa mazee. Chelsea wanapenda kutusurprise sana.
Yeah.
Wasomesha before fike final hii kikombe. Hataki kuona Chelsea kwa hii kikombe tena.
Yes.
Walishabeba World Cup ingine wakae nayo. Hii watoshe. Hii ingine waache wengine pia waje. Si yao peke yao ndio wako kwa hii nini hii competition. Huwezi kuwa tumetoka kubeba Club World Cup. Yaani unakazana unataka kuchukua Champions League.
Yes.
Tusiwapate hapo.
Ukiongelea hii Chelsea.
Yes.
In the Premier League wako number 2.
Yes.
Champions League wanakanyaga watu shingo.
Yes.
Do you think that this team wanaweza kuja kubeba hizi vikombe zote mbili?
Ah, mbili ni noma.
Lakini moja.
Moja mazee ule Wajackoyah akiachilia. Sasa game ya Sunday itatuambia nani anachukua hii kikombe. Wajackoyah akiendeleza lead. Huyo Wajackoyah akiendeleza lead. Itabidi tumesahau. Lakini akanyagwa shingo na World Champions. Ai, ligi bado iko safe.
Blue is the color, football is the game. We are all together and winning is our aim. So cheer us all through the sun and rain. 'Cause Chelsea is our game.
Nini?
Bao tatu mmeiba.
Hamtabeba hiyo. Yaani ulikuwa na option ya kulala.
Mtabeba hiyo champions.
Lakini akili yako ya kipuzi ikakwambia ukuje uone ball, ukazima tako. Ona sasa, ona. Look at you, ungekoseka.
Bao tatu mmeiba sasa.
Na uko na tu mdemu, umeacha mdemu kwa nyumba, unakuja tu kukazia Chelsea. Ona. Look at your miserable self.
Hiyo win itawapeleka wapi?
Mpaka, eh?
Hiyo win inawapeleka wapi? Hakuna kitu mtabeba.
Wewe ni wa Man U.
Mnabeba.
Wewe ni wa Man U. The last time za Champions League ni lini?
Juzi.
Estevao, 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 Estevao.
Ikefue leo alikuwa anakaa Cocomelon kwa uwanja, hata hajaonekana. Unaweza dhani hata hapo kwa hiyo uwanja ama alikuwa bench. Ule kijana, you talk too much oh. You talk too much you Lamine Yamal, you talk too much oh. Na sasa leo sisi kama world champions wamekuja kukaza. Kuna watu wamepoteza mausingizi, wamekuja kutukazia. Mtu anapoteza usingizi yake, unakuja kukazia Chelsea. Venye ulifanya time ya PSG, nilipiga PSG 3-0, leo nimepiga Barcelona 3-0. Nataka hiyo Arsenal, nataka sasa leteni hiyo Arsenal na mshikanishe na Man U. Kuna kitu nataka kufanya hapo. Kuna kitu nataka kufanya hapo. Mwezi tuambia kitu. Tunapiganga timu ziko na vikombe. Nilipiga Liverpool, nilipiga PSG, sasa nimepiga Barcelona. Leteni timu nyingine iko na kikombe. Arsenal hata haiwezi nishtua. Kama napiga timu ziko na vikombe na timu hazikubeba, nitazifanyia aje?
Mkasema ati oh, game itaisha 6-0, oh 9-0, oh 12-0. Mtu wangu tuliwaambia never underestimate the Blues. Yaani nakwambia Chelsea ni timu kubwa mtu wangu. Utasema nini wewe? Eh? Game imeisha 3-0 wewe. Who would have thought?
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada kukazia Chelsea ni ngumu. Kukazia Chelsea ni ngumu. Asanteni. Kukazia Chelsea ni ngumu mkiwa na mafano wa Manchester kwa timu moja. Kukazia Chelsea ni ngumu wakisema Yamal amebonga chafu. Kukazia Chelsea ni lakini nawaambia guys, kukazia Chelsea sio ngumu. Mimi najua bwana on Sunday. On Sunday hatutaki watu wa Manchester nyuma ya Arsenal, watu wa Manchester waende kwa Chelsea. Mimi najua hii Barcelona Catalunya, hatuweko na watu wa Man U nyuma yetu. Leo tungewin mapema bwana. Hey, yani Chelsea bwana inapiga mtu hivyo. Tatu kudingli. Tatu kudingli. Yaani bana offside bana imepebwa leo. Kila masaa tu ni hivi. Kila masaa ni maoffside tu. Kila masaa ni maoffside. Hey bwana. Hey Barcelona. Barcelona ingeingia saba sijui ningefanya nini leo. Anyway, kukazia Chelsea ni ngumu. Asanteni.
Very, very useless team. Tuchome hii kitu.
Ichomwe.
Tuchome hii kitu.
Tuichome.
Very, very useless team. Ni venye tunaipenda. Ni venye ni my second team. Lakini ikifika kwetu, sisi ndio kusema. Ai, nitaichoma.
Ichome, ichome, ichome.
Ni nini liniambia nianze kusupport Barcelona leo jamani? Ai, hizi ni aibu gani? Hivi ni watu wa Barcelona wanasikia kila siku. Na Yamal akiongea tu hivi uchafu, lazima ipigwe. Angalia sasa, Yamal aliongea against Spain, ikapigwa. Yamal aliongea against Real Madrid, wakakanyagwa. Juzi tena alisema Chelsea is just a small team. It's just a normal team. Angalia tena wamepigwa. Ai jamani. Yamal suara ni gani? Hii kijana wa Indomie. Hii kijana kichwa kinakaa Indomie pia. Anatuumiza. Tukienda kukaza inakaa haikai successful. Hii sasa nienda haribu kila siku. Kila siku anaharibu. Sasa angalia leo tumekuja kusupport Barcelona vizuri. Kumbe ile chuki ndio Chelsea wamebeba kwa akili. Ile chuki ile vitu alisema. Sasa angalia tutaweka kichwa wapi sasa hii? Tutaweka kichwa wapi?
Estevao Willian, mtoto mdogo, watch yourself. Ai, ule mtoto ni Messi. Young Messi. Nani ajui ule ni Messi? Mtoto mdogo huyu. Huyu akishika Man U ataua. Lakini nilikuwa nashangaa, mbona tungepiganga Man U? Hatungepiga timu haina kikombe. Sisi tunapiga timu ziko na vikombe. Tulikuwa na huyu mtoto anaitwa Estevao Willian. Huyu ni Wonder Kid. Hebu underline hapo, Wonder Kid, Estevao Willian.
Yes! Weka msema goli kwanza. Ati we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ati we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hatuna mambo mengi leo. Ni Merry Christmas and a Happy New Year. Sisi mpira tumeacha leo. Hakuna teams mpaka waleta team serious. Tumemaliza kila kitu leo. Tunaenda wapi? Christmas. Tunaenda wapi? Christmas. Tunaenda wapi? Christmas. Tukutane ushago manze. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Like it do it, inna the light, light, nice like it do it, inna the light, light, nice like it do it,